Takriban watoto milioni 12 nchini wanakabiliwa na hatari ya mabadiliko ya tabianchi na majanga kuanzia viwango vya wastani hadi vya juu sana. Watoto milioni 1.3 wako hatarini kwa mafuriko, huku milioni 13 wakiwa katika hatari ya kupata malaria. Haya ni kulingana na ripoti iliyotolewa wakati wa uzinduzi wa mfumo utakaoonyesha maeneo yaliyokumbwa na hatari za mabadiliko ya tabianchi na majanga kwa watoto. Ian Githuku na taarifa hiyo.
Katibu mkuu wa idara ya mazingira na mabadiliko ya tabianchi, Daktari Festus Ng'eno, amezindua mfumo unaoonyesha hatari za tabianchi na majanga kwa watoto ambao ulijumuisha ripoti inayoonyesha athari mbaya za mabadiliko ya tabianchi kwa watoto. Mfumo huo utapatikana mtandaoni kupitia tovuti ya Wizara ya Mazingira, ukionyesha kila eneo nchini Kenya na jinsi watoto wake walivyoathirika. Kulingana na ripoti iliyoandamana na mfumo uliozinduliwa, takriban watoto milioni 12 nchini Kenya wanakabiliwa na hatari za mabadiliko ya tabia nchi. Watoto milioni 1.3 wako hatarini kwa mafuriko, huku milioni 13 wakiwa katika hatari ya kupata malaria. Kufuatia athari hizi, Wizara ya Mazingira, Mabadiliko na Tabia Nchi kwa mara ya kwanza imejumuisha lengo la kimkakati kwa vijana na watoto katika mpango wa tatu wa kitaifa wa hatua za kukabiliana na mabadiliko ya tabia nchi. Mpango huo utasaidia katika kubainisha maeneo yaliyoathirika zaidi ili kuweza kupunguza hatari za mabadiliko ya tabia nchi hasa kwa watoto waathiriwa.
Despite these alarming statistics, only a small fraction of less than 2.4% of the global climate financing is directed towards children-centered interventions, as reported by UNICEF. And that is why the entire story of climate financing, state the financial architecture that is the president has been pushing, is all what we are looking at it. So no wonder even the statistics, even the little that we receive on climate financing, less goes to children. And that is important for us to highlight and see how we can be able to help in terms of pushing more resources to it.
Kwa niaba ya UNICEF nchini Kenya, Shahin Nilofer alizungumzia ushirikiano wa UNICEF na serikali ya Kenya kuhakikisha hatari zinazotokana na mabadiliko ya tabia nchi hasa kwa watoto zinapunguzwa. Aliwataka wadau na washirika wote kushirikiana na wizara katika kutenga fedha za mabadiliko ya tabia nchi ambazo zitakuwa rasilimali katika kulinda watoto walioathirika na mabadiliko mabaya ya tabia nchi nchini Kenya.
So the counties and the policymakers and the ministries and the state departments, including Ministry of Education, Health, Labor Protection, and all of these interministerial department coordination, NDMA, and others, including development partners, be able to set aside what we are calling for action is corresponding climate financing for children, the financing that should be used for children. And as we heard the Principal Secretary speaking about how difficult it is to mobilize resources, and it's all the more difficult to mobilize resources for children. And this is about bringing the visibility of the impacts of the climate change on the children. And we have seen that the CCDRM report highlights the various indicators that showcases and reveals how children are impacted. And as you see from the map in the report, that talks about 7 very highly, extensively highly vulnerable counties that clearly shows how children are being impacted. There are 4 which are high-risk counties as well. And if you map out all of these disasters, including drought and flood that you've seen, and including the public health epidemics like measles and diarrhea and cholera and now polio, including in the informal settlements that you've seen, that these are indexes which showcases how children are impacted and how the health services, education, because when floods happens, the children are out of school, most of the infrastructures are washed away.
Kama mwakilishi wa watoto, Balozi mchanga Karen Kimani, ambaye ni mkurugenzi mtendaji wa Karen Ford Foundation, alieleza jinsi watoto katika eneo la kaskazini mashariki mwa Kenya wamekumbwa na ukame mkali, huku akieleza huzuni yake kutokana na vifo vya watoto vilivyosababishwa na mafuriko ya Mai Mahiu. Hata hivyo, alipongeza serikali kwa juhudi za hivi karibuni za kugundua maeneo yaliyoathirika zaidi na mabadiliko ya tabia nchi na mipango ya kutafuta suluhisho la kudumu la kuwalinda watoto.
And the children in Turkana, the droughts come, they are affected. Speaking of floods, this year we witnessed floods over the country. We were not prepared. Who were affected? The children were affected. We dropped out of schools. Children in Mai Mahiu died because of the floods. Houses were washed and the animals were also carried.